Kamkuta Bruce Kangwa kupanda na kushuka, akatoa assist mujarabu kabisa. Kola angefanya nini? Labda t-shirt yake ingekuwa na kola, baada ya kufunga angeitengenezea vizuri.
Historia kwangu, unajua mchezaji wote anaanzia kucheza ile mpira kama ndondo. Nimeanzia pale kucheza mpira, nimeanzia kucheza mpira shule primary, nimeenda secondary nikacheza. Then professional football nimeanzia, kuna timu inasema Power Blitz. Pale tumeenda kucheza kama under 15. Tokea pale nimechukua na timu imesema Rail Stars. Nimecheza pale under 15, 17, Division 2 na Division 1. Tokea pale Highlanders imenona pale. Kuna coach mmoja anasema Matinda Ndlovu. Ameongea na coach yule anasema huyu mtoto namtaka kwenye timu ya kwangu. Hapo nikawa mdogo. Hapo ananiuliza sema, ai, naenda kule timu kubwa hii. Nasema haya, tulia niende huko. Tumeenda nimefanya trials zangu, yeye asema hapa nimekuleta basi tufanye trials, but wewe huwezi kufanya trials. Hapo nikakuwa na miaka mmoja contract na Rail Stars. Then yeye anasema a a, mimi nitafanyaje? Nitaenda kupaya out contract ya kwako, sikuachi wewe. Nimecheza Highlanders, timu kubwa kule Zimbabwe. Nimecheza pale mpaka nije hapo Azam. So kuja kwangu hapa Highlanders nimekuwa na miaka moja, but ishakuwa na 6 months kuti nimalize contract ya kwangu. Then agent ya kwangu imeniongea kuti kuna timu Tanzania inakutaka huko. Sema Tanzania, sema haya. Nasema hamna tatizo, naenda. Nimekuja huku, imenipokea vizuri, nimeonana na wazee wangu, na teammates zangu, nimesema welcome huku Tanzania na makochi wote mtu, sema sawa. Safari imeanzia hapo hapo. Msimu huyo umepita, najua tikokuwa na ups and downs. Tumeanza msimu huyo umepita, tumeanza mbaya, but tumemaliza salama. Cause unajua mkaanza mbaya, matokeo na maendeleo atakuwa ngumu. Cause msimu umepita, timu zote zimepambana. Hamna timu kusema hii timu dogo, hii timu kubwa. Zote timu zimefanana, zimepambana. Zote timu zimetaka points, zimetakia nazo zimalize ni position iko sawa. So msimu umepita kwa ngumu kwetu. Katika msimu uliopita unajua kuti uwe ngumu kwangu. Ile ya kusema unajua if mnatafuta point. Cause position ka tikuwepo, unajua si position ya Azam kuti leo mnacheza mko namba 6, mko namba 7. Unajua ati sisi kama Azam tunatakiwa tuwe juu pale. Tuendelee na Yanga na Simba. But msimu ule umejua kuti ukifungwa mechi moja ushakuwa namba 6. So sasa hivi ule msimu kuwa ngumu kwetu because tumetafuta point, tumetafuta vitu mingi. But nashukuru teammates zangu, technically na mashabiki. Tukuwa pamoja, tumepambana mpaka tutokee nafasi ya tatu. Msimu ule Simba imechukua bingwa. Cause tumejua I think mechi yetu ya mwisho tumepiga Yanga 3 pale pa Benjamin Mkapa. Ni huo msimu nimesema tumeuenjoy sisi kama wachezaji.
But msimu yote kila siku tuna enjoy kucheza mpira. Mechi kuwa ngumu, mechi ya funga ya Namungo nyumbani cause tumetafuta point. And kitu ninge tumetaka morali cause tumeenda kucheza na Pyramid. So if ile mechi tumepoteza zile point au tumekamata draw, kwenda kwetu kucheza na Pyramid tuko ngumu cause ile mechi ni iko ngumu kwetu, imetupa ile morali boost kuti niende kucheza na Pyramid, vitu vyote vinaenda vizuri. Mechi nimecheza zikawa rahisi, kama mechi kubwa kama ya Yanga nyumbani, ya Simba nyumbani, cause ya Yanga hawezi home yao sina kucheza, nimecheza nyumbani. Simba first leg sina kucheza cause ni kwa timu yetu ya taifa. So mechi zote nyumbani nimeenjoy. Nimeenjoy cause unajua big match nizo zinafanya vitu vyako uonekane kuti wewe uko vizuri vipi. Cause zile labda unajua tunaenda kucheza na Yanga au Simba, morali iko high, inakupa ile boost ya kusema guys, twendeni tukapambane. Hiyo nao wanafanana na sisi, wanatafuta point na sisi tunatafuta point, so twendeni ndani pale tukacheze. Hizo mechi nimezienjoy. Wa kwanza mwanja wa Costa, cause unajua ule mwanja huku kuna opponent, kuna uwanja na mpira ukali chini, cause sisi Azam watu wale wa kupasiana mpira, so ule mpira wa kucheza mbumbumbu sisi Azam hatuwezi. Na uwanja wa Dodoma cause hamwezi kucheza ile play ya kwenyu, sasa mnatafuta mcheze mpira naendeleana na uwanja. Sure Boy, cause Sure Boy nimecheza naye namjua, nimecheza vizuri cause mechi zote nimeziangalia anacheza kule Yanga. Sure Boy kila siku uko on top of form, top form yake uko juu kila siku. Hey. Cause cha kwanza ya kwanza kuweka golini naweka dogo wangu Wibo, cause mechi zote nimecheza Wibo imenichezea vizuri, nimefurahi kucheza kwake, kucommand goli, kucommand 18 area, nimefurahi. Seme Job naye imecheza vizuri, Jackson Job imecheza vizuri naye. Seme na dogo wangu Lusajo amenichezea vizuri, na babu wangu Aggrey Morris center back pale. Namba 6 naweka Mguna cause I amecommand pale. Then kulia na kadogo wangu huyu wa Yanga nani Kibawi, kadogo kangu hako. Huyu right back wa Yanga nani huyu Shomari.
Gaucho kuna Tapes, Tapes kuna Kola. Msimu huyo kuija huyo, timu zote zimesajili, timu zote zinataka matokeo, so msimu utakuwa ngumu cause ukiangalia sasa hivi kwenye PSL, La Liga, Bundesliga hamna timu dogo, hamna timu dogo. So sasa hivi timu zote za hapa Tanzania zimesajili vizuri, so timu zote ishaanza pre-season zao, wana matokeo yao, wana mambo yao, na sisi tuna matokeo yetu tunawataka msimu huyu, so ligi itakuwa ngumu, hamna sema hii mechi itakuwa rahisi au mechi zote mechi itakuwa ngumu, hamna timu ndogo sasa hivi.